Serikali imetangaza siku 21 za maombolezo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangaza siku 21 za maombolezo. Nitoe rai, nitoe agizo. Katika siku 21 hizo hakuna sherehe yoyote itakayoruhusiwa kufanyika. Hakuna sherehe yoyote, narudia, itakayoruhusiwa kufanyika. Sisi ni waungwana, tuheshimu mila na desturi zetu za Watanzania. Huu ni msiba mkubwa, hatuwezi kuwa na sherehe zikiendelea. Kwa hiyo nitoe wito tena, hakuna sherehe yoyote itakayoruhusiwa katika kipindi hiki mpaka hapo siku 21 kipindi cha maombolezo kitakapokwisha. Vile vile nitoe rai kwa wananchi wote kama nilivyosema kushiriki, lakini niwaombe viongozi wa taasisi za umma, mashirika ya umma, taasisi binafsi wawaruhusu wafanyakazi wao wapate nafasi ya kushiriki kutoa heshima zao za mwisho. Narudia tena, viongozi wa taasisi za serikali, mashirika ya umma na mashirika binafsi yawaruhusu wafanyakazi wao wapate nafasi ya kushiriki katika kutoa heshima zao za mwisho, aidha tarehe 20 au tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu. Tusiwazuie, hii ni haki yao na wenyewe wapate nafasi ya kwenda kumwaga mpendwa wetu. Jambo lingine ambalo ninapenda nisisitize, kutokana na umuhimu wa jambo tulilonalo, kutokana na umuhimu wa wananchi kuweza kushiriki ipasavyo katika kutoa heshima zao za mwisho, ninaelekeza daladala zote, vyombo usafiri ambao unahudumia wananchi, daladala zote, bodaboda na bajaji ambazo zitapenda kupeleka wananchi katika uwanja wa Uhuru, hata kama hazijapangiwa ruti hizo, kwa hizi siku mbili ninatoa ruhusa, ninatoa kibali waweze kupeleka wananchi katika uwanja wa Uhuru. Narudia, hata kama hazijapangiwa ruti hiyo, ili mradi zitashiriki kupeleka wananchi katika uwanja wa Uhuru ili waweze kutoa heshima zao za mwisho, ninatoa kibali kwa tarehe 20 na tarehe 21 ziweze kufanya hivyo. Mwisho nitoe rai tena kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunafahamu mwili wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umehifadhiwa katika hospitali yetu ya Lugalo. Kwa hiyo niombe sasa wananchi tujipange barabarani. Wale ambao tutashindwa kufika uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, basi tujipange barabarani, maeneo ambayo atapita kwa njia hiyo inayotoka Lugalo mpaka inapokuja inafika njia ya Nyerere pale, ili tuweze kutoa heshima zetu pale ambapo mwili utakuwa unapitishwa. Watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni waungwana, na naamini tunaheshimu mchango wa aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Naamini alitupenda sana na sisi tulimpenda sana. Basi tutumie fursa hiyo kuweza kutoa heshima zetu za mwisho. Mwisho niwape pole sana Watanzania, niwape pole sana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa msiba huu mkubwa uliotupata. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.